CCM yabariki uwekezaji wa bandari, yatoa maagizo serikalini. Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, tuendelee kujuzana mambo mbalimbali ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho ambacho kimejadili masuala mbalimbali ikiwemo mkataba wa uwekezaji na uendelezaji wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na ya Dubai. Halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM yani NEC imepokea na kujadili kwa kina taarifa ya makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dubai, wakibariki mchakato huo. Katika kikao chake kilichoketi makao makuu ya CCM jijini Dodoma leo Jumapili ya tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2023 chini ya mwenyekiti wake Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kikao hicho kimesema uwekezaji na uendelezaji wa bandari ni kwa manufaa ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Taarifa fupi ambayo imetolewa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, yani mama yetu Sophia Mjema, mbele ya waandishi wa habari leo Julai 9 mwaka 2023 inasema hivi: uwekezaji huo ni utekelezaji wa vitendo wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025 ibara ya 59 ukurasa wa 92. Hata hivyo, Mjema amesema kikao hicho kimekubaliana kuwa serikali iendelee na kutoa elimu kwa kuwa wananchi katika jambo hilo, iendelee kutoa elimu kwa wananchi katika jambo hilo. Serikali iongeze kasi ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya uhalisia uliomo katika makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji huo wa bandari. Haya maneno yamesemwa na mama yetu Sophia Mjema, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Halmashauri kuu pia ambayo imeketi leo hii Julai 9 mwaka 2023 imefanyika baada ya kutanguliwa na kikao cha kamati kuu ambapo pia imezipongeza serikali zote mbili za Chama cha Mapinduzi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya rais wake na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika mkutano huo na waandishi wa habari, Mama Sophia Mjema amesema sio siku ya kujibu maswali, kwani yeye amesoma kile ambacho wamekubaliana kama chama kukileta kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo hakuwa tayari kujibu maswali ambayo wanahabari walipanga kumuuliza. Sasa kumekuwa na mwendelezo wa kauli za chama, ambapo pia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Masauni, Ahmad Masauni amesema hivi, amesema ameongea kwa kukemea wale wanaotumia vibaya uhuru wao wa kujieleza kwa kusema kwamba, amesema hivi: onyo kali latolewa wanaotumia vibaya uhuru wa kutoa maoni. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Ahmad Masauni ametoa onyo kali kwa wanaotumia uhuru wa kutoa maoni vibaya kwa lengo la kuhatarisha usalama na kuleta mpasuko wa taifa. Ndugu Masauni anasema hivi, amesema hayo na kauli yake imekuja baada ya kuibuka baadhi ya watu hususan wanasiasa kwa kutumia majukwaa yao kutoa kauli zenye viashiria vya uvunjifu wa amani na vyenye kuleta mgawanyiko wa nchi. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari. Lakini pia akaongezea kwa kusema, katika nchi hii kama una chama kinachosifika katika ujenzi wa misingi na umoja ya mshikamano na amani ni Chama cha Mapinduzi, na ndio kina dhamana ya kuongoza serikali, na serikali hii inayo jukumu la kuhakikisha nchi inabaki kuwa salama na kuwa wamoja na kudumisha umoja na mshikamano. Vyama vingine havina jukumu hilo. Hiyo ni kauli yake ya ndugu Ahmad Masauni. Ninalielekeza jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha hazimfumbii macho mtu yeyote au kikundi chochote kitakachopelekea kwa vitendo au kwa kauli katika kuvunja sheria za nchi na kuhatarisha usalama wa nchi hii. Akaendelea kwa kusema sote tumeshuhudia juu ya kazi nzuri inayoendelea kufanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo na ustawi wa nchi. Na moja ya jambo kubwa ambalo dunia imelipenda na kuipa heshima Tanzania ni uamuzi.
Ni uamuzi wa kuipa heshima, ni uamuzi wake wa kuimarisha diplomasia ya uchumi, kidemokrasia na uhuru wa watu kutoa maoni yao, kama alivyosema rais wetu Dr. Suluhu Samia. Jambo hili dhamira yake ni njema kwa sababu chama kinafungua milango ya mawazo na ushauri kutoka kwa mtu yeyote. Tunaamini mawazo, ushauri ni muhimu kwa sababu nchi hii ni ya watu, ndiyo dhamira yake ya awamu ya sita ilikuwa nayo. Tutaendelea kupokea ushauri, mawazo na maoni, lakini bahati mbaya kumekuwa na baadhi ya Watanzania wenzetu wamekuwa wakitaka kuanza kutumia uhuru huo vibaya kiasi cha kutoa kauli ambazo zinalenga kuhatarisha usalama wa nchi, kuvunja sheria za nchi na kulipasua taifa. Kauli hizo haziwezi kukubalika na haiwezi kutumia kisingizio cha uhuru wa kutoa maoni kuvunja sheria za nchi. Sheria za nchi zitaendelea kubaki na kuwa sheria na tuna wajibu wa kuhakikisha tunasimamia sheria. Nitoe wito kwa wananchi kujiepusha kutumia uhuru huo uliotolewa kwa dhamira njema katika kuvunja sheria za nchi. Maneno haya yamesemwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Ahmad Masauni. Sasa watu kuna baadhi ya watu wamesema wanahisi ili tamko limekuja kutokana na kutokana na kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijadili kuhusiana na mkataba huu wa bandari. Lakini ukiangalia hata comments za watu baada ya kutoka kwa tamko hili, anasema nyie mnatuuzi kwa sababu mnatuelezea uzuri wa DP World badala ya kutuelezea maana ya vifungu vyenye utata kwenye mkataba ambavyo vinatufunga kwenye utumwa wa Waarabu baada ya kutunufaisha. Mnatumia nguvu kubwa kutetea, tena mnawatumia wajinga kama kina Kitenge, Manara na Zembwela. Lakini mtu asema hivi, kama hujawahi kukosoa kazi ya rais yeyote aliye madarakani, huwezi kutufundisha kumsifia na namna ya kumsema. Who owns the kazi nzuri meter to judge how good or bad the work of the president is? We are the victim on your and you are the beneficiary. Kwa hiyo unaona watu wengi wamekuwa wakikosoa tamko hili la Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Ahmad Masauni kuhusiana na kinachoendelea nchini Tanzania, hasa hasa huu mkataba ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingia dhidi ya kampuni ya DP World ya Dubai. Kwa watu wengi wanadai kwamba kinachotokea ni hali ya lugha za vitisho. Kwa mfano kama hii kauli hata ukiangalia kwa kusema hii kauli itahitaji kufanyiwa uchambuzi na tathmini ya kina. It has far reaching political implication, probably self-contradictory in essence. Chama kimefungua milango ya kupokea mawazo, ushauri kutoka kwa watu. Uhai wa chama ni watu. Tuelewe vipi kwamba milango hufungwa? Anasema hayo ni maoni yako na tunayaheshimu. Sisi tunaona anafanya kazi mbaya. Wote tunatumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 kutoa maoni yetu. Unaona? Kwa hiyo haya yamekuwa ni maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Situ TV.